Asante Hemedi. Kwingineko, Rais William Ruto amesema kwamba lengo kuu la kutambulisha mpango wa nyumba za bei nafuu kwa Wakenya ni kutoa ajira kwa vijana. Akizungumza mapema leo katika kaunti ya Embu, Ruto amesema kwamba kwa kila nyumba serikali itahitaji vijana watano kusaidia katika ujenzi, hivyo basi kubuni nafasi zaidi za kazi kwa vijana.
Mpango ya housing, kazi kubwa ambayo tunatafuta hapo, mbali na kuwa na nyumba, the real motivation behind the housing plan is the jobs we are going to create for the young people of Kenya. Nataka munisikize vizuri. Hii mpango ya housing, kazi yake kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana hawa wa Embu, vijana wa Kenya wanapata nafasi ya ajira. Nataka muniulize vipi? Itakuwaje? Itafanyika namna gani? Kila nyumba tunayojenga tunahitaji vijana 5 ambao watatusaidia kujenga nyumba moja. Vijana 5 tunahitaji kujenga nyumba moja. Leo mimi naenda kuanzisha nyumba 100 ya kwanza hapa Embu. Lakini hapa Embu mpango yetu ni kujenga nyumba 5,000 hapa Embu. Hiyo nyumba 5,000 nataka tufanye hesabu na nyinyi. Nyumba 5,000 tunahitaji vijana 25,000 watakaofanya hiyo kazi. Tukiendelea mbele, Kenya is among the fastest urbanizing countries in the world. While urbanization elsewhere is about 3.7%, Kenya is at 4.4%. 68% of all our people by 2050 will be living in towns. 68%. Either they will be living in slums, in towns, or they will be living in affordable houses if we have our plan right now.